Tena ya kumkabidhi mgombea wetu wa pili wa fomu ya kugombea nafasi ya urais, nafasi kubwa kabisa katika nchi, na ametimiza vigezo vyote vya kikanuni na kikatiba kwa mujibu wa sheria na katiba na kanuni ya chama. Amekidhi vigezo na tumemkabidhi fomu ya kugombea nafasi ya urais. Nafasi hii ni nafasi nyeti katika nchi yetu. Kwa hiyo katika fomu ambayo tumemkabidhi kuna fomu ya wadhamini 200 ambao ni wapiga kura, awatafute nchi nzima popote atakapowapata, ili akirudisha fomu hizi kabla ya tarehe 25 aweze kurudisha fomu zikiwa zimekamilishwa katika utaratibu huo. Lakini kikubwa, chama chetu safari hii kimepata mwamko mkubwa sana wa kina mama, jambo ambalo chama chetu tunajivunia. Tuna wagombea karibuni 8 katika mkoa wa Dar es Salaam wanagombea majimbo ya uchaguzi ambao ni wanawake, lakini nchi nzima mpaka sasa hivi tuna wagombea 160. Katika wagombea 160 tuna wagombea mpaka sasa zaidi ya 40 ambao ni wanawake. Kwa hiyo kwa kweli tumefarijika sana muamko ambao una wakina mama kupitia chama chetu. Na sababu kubwa, chama chetu katika katiba ya chama tunatambua mwanamke asilimia 50 kwa 50 kati ya mwanaume na mwanamke katika nafasi za maamuzi za chama. Kwa hiyo wanawake wametumia fursa hiyo ya chama kupata nafasi na kutafuta nafasi ndani ya chama chetu. Kwa hiyo napenda niwahakikishie kwamba chama chetu kimepata fursa hiyo kwa sababu ya muundo wake. Kwa hiyo tunajivunia swala hilo. Lakini la pili, tunakwenda kufanya mkutano mkuu Zanzibar tarehe 25 mwezi huu. Tutawakaribisha huko mje mfanye hiyo coverage. Mwenyezi Mungu akipenda, mkutano mkuu wa kuteua wagombea kwa upande wa Zanzibar na kwa upande wa bara utafanyika tarehe 25 mchana katika jiji la Unguja. Karibuni sana, asante. Baada ya hapo nimkaribishe Mheshimiwa Rais mtarajiwa aweze kuzungumza na Watanzania, maana ameandaa hotuba, kwa hiyo hii lazima aisome ili muelewane kwamba mgombea amezungumza nini. Nakushukuru sana, asanteni kwa kunisikiliza. Mheshimiwa Mbunge.
Asante sana ndugu waandishi wa habari. Kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo tukiwa tuko salama. Lakini pili, naomba nikishukuru chama ninachokitumikia kwa kunikubalia kunipatia fomu ya ugombea urais siku ya leo baada ya kuwa nimetimiza kanuni na sheria mbalimbali za kugombea urais ndani ya chama changu. Ndugu wa Tanzania wote kwa ujumla, wote tunafahamu kwamba nchi yetu ina uhaba mkubwa sana wa vituo vya afya na zahanati, uhaba wa wataalamu wakiwemo madaktari, manesi, walimu, miundombinu mibovu ya elimu hasa katika maeneo ya pembezoni mwa nchi yetu na vijijini, ikiwemo ukosefu wa madawati, vitabu vya ziada, vitabu vya kiada, nyumba za walimu, nyumba za madaktari, miundombinu ya umeme na maji, lakini zaidi upatikanaji wa pembejeo bora za kilimo na umwagiliaji. Hivyo ndivyo vitakuwa vipaumbele vyangu na ndio mambo ambayo yamenisukuma mimi kuomba ridhaa ili niweze kusimamia ilani ya chama changu, kuyatekeleza na kuleta maendeleo na ukuaji wa kweli wa uchumi kwa taifa letu. Lakini pia tunafahamu kwamba tuna uhaba mkubwa sana wa ajira. Tanzania tuna uhaba mkubwa sana wa ajira. Ni miaka 50 sasa tangu tuingie kwenye serikali yetu ambayo ni huru, lakini vijana bado wanateseka kwa ajira. Tuna vyuo mbalimbali vya serikali ambao vina uwezo wa kuzalisha wataalamu na vinazalisha wataalamu wengi wenye fani mbalimbali, wataalamu ambao wanasomeshwa kwa kutumia kodi za Watanzania kwa maana ya kukopeshwa. Lakini baada ya elimu wataalamu hawa wanakuwa hawana pahala pa kwenda kufanya kazi, ili basi waweze kurudisha zile pesa walizokopeshwa kwa ajili ya masomo na fedha zile ziweze kurudi kwenye mzunguko wa kufanya maendeleo mengine katika nchi yetu. Kwa hiyo ADC tumejipanga kuja kuleta ufumbuzi wa tatizo la elimu kwa vijana na wataalamu wetu mbalimbali ambao tunawazalisha hapa nchini. Lakini pia nimeelezea hapo kwenye kipaumbele changu changamoto ya elimu haswa maeneo ya pembezoni. Haya maeneo ambayo yanaonekana zaidi mijini kwenye wilaya ambazo ni kubwa kubwa, panaonekana hakuna matatizo makubwa sana ya elimu. Lakini tukienda nje ya miji, nje ya mikoa, haswa mikoa ambayo iko kando kando, kama mikoa ya Ruvuma, ukienda kama Mtwara huko chini, wote tumeshuhudia, ukienda huko Rukwa, wote tumeshuhudia tukiona kuna maeneo ambayo madarasa hakuna, watoto wanasomea chini ya miti, watoto wanakaa kwenye matofali, majengo ni ya udongo, ambayo ni hatari pia hata kwa usalama wa wanafunzi na walimu. Lakini nchi yetu tunaendelea kupepea na vipaumbele vingine. ADC tunakwenda kuangalia kwa sababu tuna imani kwenye elimu ndio sehemu ambayo tunaweza tukalisaidia taifa hili kulitoa kwenye janga kubwa la umaskini pamoja na ujinga. Lakini pia kuna swala la kilimo. Tanzania tuna ardhi kubwa.
Tuna zaidi ya 85% ya ardhi ya Tanzania ambayo haijaguswa kabisa kwa chochote, sio kujengwa, sio kulimwa. Kwa hiyo ADC tunakwenda kulipatia ufumbuzi swala hili ili wakulima waweze kuwezeshwa wafanye kilimo cha kisasa, pembejeo bora, ili tuweze kuzalisha bidhaa bora zitakazokuwa na viwango vya kuweza kuuzika kimataifa. Tuna uhakika uchumi wa Tanzania, zaidi ya robo tatu ya Watanzania ajira zao ni kwenye kilimo. Lakini kilimo cha Tanzania mpaka sasa hivi sio tija kwa Mtanzania. Kwa hiyo tunataka tuhakikishe kwamba kilimo kinakuwa tija kwa Mtanzania ili wote tuweze kunufaika nacho. Kama tunajenga viwanda, basi tujenge viwanda vidogo vidogo kwenye maeneo ambayo wakulima wanatoa bidhaa zao za shambani na kuzitengeneza ili kuziongezea ubora bado zikiwa hazijafika kwenye masoko makubwa, na zitakapouzika ziweze kuuzika kwa thamani kubwa. Lengo ni kumfanya Mtanzania mmoja mmoja aweze kukuza uchumi wake wa kipato, kwa sababu ukuaji wa uchumi wa nchi unaendana sambamba na ukuaji wa kipato cha mtu mmoja mmoja. Kwa wakati tunasifia kwamba tumekuwa kwenye uchumi wa Tanzania, basi Mtanzania pia na yeye ajisifie kwamba kweli anaona ukuaji ule wa uchumi, kwa maana ya pato lake la mfukoni limekuwa limeongezeka. Zaidi ya hapo, nakwenda kuomba ridhaa kwa mkutano mkuu wa chama changu. Basi kama wajumbe wa mkutano mkuu watanipa ridhaa ya kuweza kupeperusha bendera ya chama, inshallah uchaguzi unaokuja nitasimama kama mgombea urais kwa tiketi ya chama cha ADC.